Mama Chichi, hata usihuzunike ndugu yangu. Hayo ndo maisha. Mungu kampenda zaidi na ndio maana akamchukua yeye. Kwa hiyo usihuzunike, mwachie tu Mungu.
Mama Chichi rafiki yangu. Mimi mwenyewe mpaka sasa hivi siamini kilichotokea. Kwa sababu wewe mwenyewe unajua nilikuwa na lengo la kuua panya. Panya wamejaa kibao ndani, lakini
Mi najua rafiki yangu kama huwezi kufanya hivyo, lakini tu nimemiss Chichi wangu.
usiseme hivyo, utafanya tuanze kulia upya, kwa sababu wewe mwenyewe unajua sijapata mtoto muda mrefu. Na Chichi ndo alikuwa faraja yangu. Mwenyewe naumia kwa sababu mwenyewe ni muda mrefu sijapata mtoto. Tena Chichi wako ambaye nilikuwa nategemea kama faraja naye ndo ameondoka.
Haina shida, yameshapita. Haina shida. Mi nashukuru tu kwa kuwa bado tuko pamoja. Chichi ameamua kuniacha peke yangu.
Rafiki yangu usiseme hivyo jamani.
Chichi wangu mimi.
Nashindwa hata nilieje mimi jamani.
Habari zenu.
Salama.
Bila kupoteza muda, kwa majina naitwa Afande Michael kutoka kituo cha kati. Tupo hapa kwa tukio la mauaji lililotokea katika familia hii. Kwa upelelezi wa kipolisi tukishirikiana na madaktari, inaeleza kuwa tukio la mauaji lililotokea hapa, kwa uchunguzi wa kipolisi tukishirikiana na madaktari, inaonyesha kuwa marehemu aliwekewa sumu kwenye chakula. Hivyo ni vipimo vya kidaktari, kitaalamu tunaita postmortem. Sasa basi, kwa upelelezi huo tumejiridhisha kama askari tupo hapa kwa ajili ya kumkamata alohusika na tukio hili. Anaitwa Chipo. Sijui ni yupi kati yenu hapa. Tunaomba toeni ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kutokomeza matukio haya ya kiuhalifu yanayotokea kwenye swala zima la mauaji.
Baba, baba,
Naam.
samahani mara moja.
Hey, maskari tena?
Bila kupoteza muda, bila shaka wewe ndo mzazi wa familia hii. Bila kupoteza muda, kwa majina naitwa Afande Michael kutoka kituo cha kati. Tupo hapa kwa ajili ya tukio la mauaji lililotokea katika familia yako. Kwa uchunguzi wa kipolisi tukishirikiana na madaktari, imebaini kuwa marehemu aliyefariki aliwekewa sumu kwenye chakula. Hayo ni majibu ya kidaktari, kitaalamu tunaita postmortem. Sasa basi, sisi kama askari tumejiridhisha katika upelelezi wetu, ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kumkamata anayeshukiwa kwa kufanya mauaji haya katika binti wako watatu. Na huyo binti sio mwingine, anaitwa Chipo, katika hawa mabinti wako watatu.
Baba, mimi sijaua kweli.
Okay, bila shaka huyu ndio Chipo. Askari,
Ndio.
Sijaua mimi,
kamata huyu.
Lakini hajafanya makusudi.
sijaua. Mimi sijaua.
Usifundishe polisi kufanya kazi yao.
Baba, mimi sijaua baba.
Kamata huyu.
Lakini hakufanya makusudi.
Baba, baba, mimi sijaua.
Kamata tuondoke.
Baba,
Kwa maelezo sahihi utakuja kituoni.
Chipo kutaka kumuua mwanangu, baba, Chipo hajataka kumuua mwanangu.
Naomba mnisikilize wanangu. Naomba mnisikilize. Naomba mnisikilize.
Baba, tumekuja wakati tena akachukuliwa.
Sawa wanangu.
Mimi baba najua Chipo hawezi kumuua mwanangu, Chipo hawezi kumuua, msaidie.
Mimi mwenyewe najua roho inaniuma sana. Najua wanangu. Jeshi la polisi ndio serikali yenyewe. Kwa hiyo tutafuatilia. Twende.
Basi mama.
Njaa inauma. Mama yuko mkali, wewe nyamaza. Baba yuko wapi? Mimi sijui. We tucheze tu.
Nyinyi mnafanya nini hapa?
Mama, si njaa inatuuma.
Mimi ni house girl wenu au mimi ni baba yenu? Eh? Nasemaje? Naomba mnyanyuke hapo sasa hivi, muende mkaoshe vyombo, mfanye na usafi wa ndani sasa hivi. Mmesikia? Mimi sio house girl wenu hapa, wala baba yenu hakuniajiri mimi niwafanyie kazi. Mnanielewa vizuri? Sasa naenda dukani, nikirudi nataka nyumba yangu iwe safi. Sijui mnanielewa? Nyanyukeni haraka mwende huko. Sasa hivi mwende. Uone visura vyao vile kama sijazaa mimi.
Dada, mbona leo hatujaenda shule? Mama katuambia tuoshe vyombo. Usihofu, tuoshe tu. Mama akitukuta tujaosha vyombo atatupiga.
Nyinyi vitoto. Mimi nimekaa kule nasubiria vyombo, nyinyi baba tu mnacheza cheza. Hivi mna akili kwani nyinyi?
Mama, mbona hatujaenda shule?
Alafu wewe mtoto wewe una mdomo sana. Alafu naomba usinipande.
Hey, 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 hey. Wanangu hamjambo? Marhaba. Hivi shemeji yangu mimi nataka nikuulize swali moja.
Uliza.
Kwa hiyo watoto nafikia hatua sasa hivi ndio wanafanyisha kazi wanazofanya hapa, si ndio? Hivi mama gani wewe? Eh? Mama hata huruma wewe huna watoto zako kweli? Yaani nafikia hatua ni watoto hawa kama anaishi na mama wa kambo. Eh? Haukuwa na uchungu wa miezi 9 umeweka tumboni, mama aina gani wewe? Hivyo una akili kweli wewe?
Hapo hapo. Ukiona mimi watoto na wanyanyasa wachukue ukaishi nao, au nenda kule makaburini, nenda kamfufue baba yao ambaye haje kuishi nao, maana mimi nawatesa.
Astaghfirullah. Hivyo una akili gani? Mbona uko kama mchawi wewe? Eh? Leo kwa juma ngapi? Eti wanangu, kwa nini hamjaenda shule?
Mama kakataza tusiende shule.
Ah, ameambia msiende shule mfanye hizi kazi za nyumbani. Ah, hivyo una akili kweli wewe? Mbona mtu ajabu wewe? Kwani vikosa kusoma wewe unataka kufikia watoto nao usisome hao. Mbona uko mjinga sana? Hebu mwanangu njooni hapa. Njooni mwanangu. Mbona uko na tabia mbaya mbaya tu? Njoo mwanangu. Twendeni. Mwacheni mambo mabaya.
Una lolote na kusoma utakuwa wewe. Tu umesoma umesoma, ungekuwa waziri wa maji saizi upo tu mtaani unazurura zurura. Alafu usikupendi kama nini lione vile ilivyo. Ovyo baya. Nataka nipangie mimi maisha hii vipi hili?
Kwa hiyo ndugu yangu. Bana, hebu mpatie juisi hapo kidogo. Kijana wangu. Mbili ndugu yangu. Mbili. Kwa mwanangu hiyo. Mwanangu hiyo. Hapa sasa wanangu, safi. Usipate shida, mimi baba yenu nipo. Si umeelewa vizuri? Ukipata matatizo yote mtaniambia mimi baba yenu. Kwa mama anawatesa nini? Naelewa tesa. Lakini mtakuwa nakuja nyumbani mara kwa mara kuwatazama. Na natakiwa muhakikishe mnaenda shule. Sawa Chipu? Sawa, umenielewa? Eh. Bwana, shukrani sana. Asante sana. Haya wanangu, sasa twendeni nyumbani.
Shemeji, hebu njoo kwanza shemeji, hebu rudi kwanza hapa.
Niache.
Rudi kwanza shemeji, nikwambie kitu kimoja. Mbona wewe mambo unayofanya unakuwa mambo unakuwa unafanya mambo hivi kwa nini wewe unakuwa una huruma huna wewe?
Naomba unisikilize vizuri, umesikia? Nakwambiaje ndio unaondoka. Wewe si uliniambia mimi siwezi kulea watoto, si ndio? Wewe unaweza. Sasa kaa watoto wako uwalee mwenyewe. Kama ikishindikana nenda kule makaburini, nenda kamfufue ndugu yako, mlee watoto wenu hao.
Hivi wewe mwanamke una akili gani wewe? Shemeji, hata huruma huna kweli? Watoto zako hao umeweka tumboni miezi 9, inafikia tu unawaacha.
Mimi mama yao, wewe mjomba wao. Wewe si baba yao vile vile. Kaa ulee watoto zako hao. Wewe mbona unanilazimisha sana vipi kwani?
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha yako utapata shida sana na dunia itakufunza. Wewe unaona ulichokifanya kwamba unaona kiko sawa kwako, utapata shida sana, labda bado hujitambui.
Alafu na wasiwasi wewe umemtoa kafara ndugu yako. Sio bure wewe. Maana naona unanilazimisha baki baki baki, watu walikuwa wamemtoa kafara ndugu yako wewe.
Kwa haya unayoyafanya, malipo yako duniani.
Sawa.
Wewe unaona ulichofanya swala sawa kwako, malipo yako duniani, wala hakuna tatizo lolote.
Nakwambiaje sawa? Mimi naogopa malipo duniani, mimi naogopa. Unanionaje kwanza?
Hivi waona watoto zako hivi?
Mama usiondoke.
Afu kitupu wewe nitakuja mwenye nikinyonge maso la mwisho.
Wewe, hebu mwache mtoto huyo. Wewe una akili gani wewe?
Ndio unaondoka sasa, utabaki mwenye na watoto wako.
Wewe mchawi nini?
Napita kwa babani natongozwa vizuri. Kwa elimu ndio huu.
Mwangalie mtoto kilioni yake.
Unachanganya changanya mimi unahamia kuchanganyikiwa. Wewe vipi wewe? Ndio niko pembeni. Kupendwa mzee.
Baba,
Naam mwanangu.
mimi nataka kuuliza kitu. Hivi hapa tunapokaa sasa hivi tumepanga au umepanunua?
Oh. Wanangu, kwanza naweza kusema samanini sana. Nafikiri toka tuhamie hapa hatujakaa kuzungumza kama tulivyoweza kuzungumza sasa hivi au kuuliza hili swali uliweza kuuliza hili. Wanangu, kiufupi kwamba marehemu kakangu alikuwa na nyumba hizi mbili. Ya hapa bondeni na ile kule juu. Sema ya ile kule juu ilipitiwa na changamoto moja, kwa sababu pale eneo letu tulilokaa ni eneo la barabara, kwa sababu sasa hivi kuna mambo ya utanuzi ya barabara yale. Kwa kwenye vipimo vyao serikali ikaonekana sisi tumeingia. Kwa ile nyumba kule ikabomolewa kwa ajili ya njia. Kwa hiyo ndio maana tukahamia huku. Kwa hiyo hapa hatujapanga. Hapa ni nyumbani kwetu au nyumbani kwenu. Nyumba pia ya baba yenu. Sawa?
Sawa baba.
Kwa hiyo hapa tuko nyumbani kabisa. Sawa Chipo?
Sawa baba.
Sawa, umenielewa? Hiyo muwe na amani kabisa, wala msiwe na wasiwasi kabisa. Sawa. Watoto wana maswali hao. Sasa hivi naona wamekuwa wameshaanza maswali sasa. Fanya kitu hamna shida. Kitu kidogo sana hivi. Shida.
Chichi mwanangu,
Be mama.
kuna jambo mimi nataka nikwambie binti yangu. Maisha yetu nadhani wewe mwenyewe unayaona na unayajua.
Ndio.
Maisha yetu sio ya kuhadisiwa wala ya kuelezewa. Wewe ni binti yangu na mimi ndo rafiki yako. Yaani hata kama shuleni wewe una marafiki, ila mimi ndo rafiki yako wa kweli. Soma. Elimu ndo kitu pekee kitakachokuja kutukomboa sisi. Wewe nadhani maisha yetu unayaona, tunalala hivi, ndani kama nje, nje kama ndani. Soma mwanangu. Mimi mama yako niliambiwa nisome, sikusikia, nikaendekeza ujinga, nikapata mimba yako. Mimi nimekuzaa nikiwa mdogo sana, nikiwa niko shule. Soma.
Sawa mama, nimekuelewa, lakini mama, shuleni wamesema walimu hivi utoe hela za mitihani na viatu vyangu vishaanza kuisha.
Sawa, haina shida, nitajaribu kuja kuongea na mwalimu tuone tunafanyaje, lakini hali yetu mwenyewe si unaiona, tunalalia uji kama hivyo, cha maana hakuna.
Naiona.
Hapa yenyewe nawaza hata sijui mchana tunakula nini, sijui niende huko bondeni kuangalia mchicha na sijui kama nitapata, maana jana nimeenda kuomba. Soma mwanangu. Asije mwanaume wakakudanganya eti kwamba wewe ni mzuri. Uzuri wako naujua mimi mama yako. Sawa mwanangu? Yaani asije mtu akakudanganya. Wanaume ni waongo. Mimi mama yako nilidanganywa hivyo hivyo. Nilikuzaa nikiwa mdogo. Yaani hata wewe hivyo unavyojiona ni mkubwa. Mimi nilikuzaa nikiwa mdogo na wakanitelekeza nikabaki, niliteseka sana ukiwa mdogo mwanangu. Chonde binti yangu, asije mtu akakudanganya. Hakuna mwanaume atakaye kupenda wewe sasa hivi. We bado mdogo, wewe unatakiwa ukazane na kusoma tu, ndio kitu pekee kitakachokuja kutukomboa. Unanielewa? Lakini
Nimekuelewa mama.
jitahidi mwanangu, nilindie heshima na kutegemea. Napambana na wewe mwenyewe unaniona napambana. Naenda kufua huko kwenye nyumba za watu, nafanya usafi, naenda bondeni kule, naenda kulimia michicha ya watu, ili mradi we usome. Mimi sitaki we uishi kama nilivyoishi mimi. Soma, soma chichi wangu. Na kutegemea mama yako. Unanijua, yaani unavyoniona ndo hivi hivi. Sina msaada, sina nini, sina nini. Ni mimi na wewe. Nikilala ni wewe, nikiamka ni wewe. Napambana kwa ajili yako. Sawa?
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya, endelea kuosha hivyo vyombo. Nguo za shule ulifua?
Ndio.
Haya. Kwa hiyo shoga yangu. Hebu vua kwanza hicho chovaa mkononi. Haya.
Mimi nataka naomba hela ya shule.
Ngoja niangalie, sijui jana talibaki shilingi ngapi.
Sawa mama, mimi naenda shule.
Sawa, usome sawa mwanangu.
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya.
Mama, lakini nakumbuka jana tatu jana tumelala bila kula.
Sawa binti yangu, usijali. Leo nitajitahidi, nitapambana, ukirudi utakuta chakula. Sawa mwanangu?
Sawa mama, mimi naenda shule.
Haya mama, masomo mema.
Haya.
Alafu ile hela mitihani nitapambana, kesho utaenda nayo. Mwambie mwalimu akuvumilie kwa leo tu, ila kesho utafanya mtihani. Sawa mwanangu?
Sawa mama, nimekuelewa.
Haya. Haya mama, masomo mema eh?
Haya mama, kwaheri.
Haya sawa.
Chato.
Ndio mkuu.
Cholo.
Ndio mkuu.
Hamo.
Ndio mkuu.
Nimewaita hapa leo kwa ajili ya kazi maalum. Leo tuna operesheni kubwa sana. Sisi tukiwa kama maaskari, kama jeshi la polisi, tulikula kiapo kulinda raia na mali zao. Sasa basi, kwa kusema haya machache, tunatakiwa sisi tutawanyike. Tuingie mtaa kwa mtaa, chocho kwa chocho, vibanda kwa vipukutila vile vya kujificha vita vya kihuni. Leo lazima tuhakikishe ili swala la uhalifu tunalidhibiti na tunawakamata wote wanaofanya uhalifu katika mitaa yetu. Kwa kitendo hicho, tukiwa kama jeshi la polisi ambayo tumekula kiapo kuilinda nchi yetu, hatutakuwa tayari kuona vijana wadogo wanafanya matukio afu lawama zije kwetu sisi kama jeshi la polisi. Sasa basi, hapa leo tuna operesheni kubwa sana. Ina maana itachukua kutwa nzima. Kwa hiyo sitegemei leo mtaniangusha katika hii kazi. Na ndio maana mpaka mkoani nimeingia kwenye hili jambo kwamba liko serious. Sasa basi, kwa kusema haya machache, ningependa tutawanyike twende sehemu ya tukio bila kuchelewa. Afande?
Ndio mkuu.
Afande?
Ndio mkuu.
Twende kwenye kazi.
Vipi hapo? Wa vipi lile tambo la jana vipi? Umepiga shilingi ngapi lile?
Lile yani tena tu hapo.
Au sio? Sasa mwanangu mlizingua sana. Kuna mchumba jana amepita na naonyesha wao mkamateni yule mnazingua. Hizo pigo sizipendi, tusirudie tena kama hivyo. Kwa hapa mchongo moja kwa moja.
Hilo imeisha.
Au vipi?
Sawa.
Hiki kama hivyo. Sawa eh.
Fresh.
Vipi kicharusha au wapi? Maana sikielewi.
Arusha.
Cha Arusha. Sio kama amenipiga. Naelewa pigo zangu.
Karibu pigo zenyewe.
Mkileta mama na wazingua. Au sio?
Jana mtachungulia chungulia. Sababu unaweza kuona oh, afande, oh, kamata.
Kwa mwanangu wao hapa mwanangu.
Kamata, hapo, kamata. Kamata hao. Kamata hao, kamata. Kamata. Msiwaache, kamata hao vijana. Kamata hao, msiwaache, kamata